Haya ndizo kauli zao wakazi wa kaunti ya Kisii. Kwingineko, uhaba wa maji katika eneo la Kialamoko kaunti ya Kitui umekuwa kero kwa muda mrefu, huku wenyeji wakilazimika kutembea umbali wa kilomita 20 ili kutafuta bidhaa hiyo. Kulingana na wenyeji, mitambo ama mtambo wa bomba la maji lililochimbwa na shirika moja lisilo la serikali uliharibika miezi miwili iliyopita. Sasa wenyeji wanatembea masafa marefu ili kuteka maji katika mto wa Enziu ambao ndio ulio karibu.
Aka maumite nesa muno.
Na hakika tuko na shida ya maji hapa. Hiyo shida ilianza kutoka mwezi wa 7 mwaka huu, manake tulikuwa tumewekewa maji tayari, lakini kukawa na shida.
Hiyo bwawa yetu imeharibika, na kutoka hapo tulipeana ripoti kwa maofisi yote ya kaunti na tukaambiwa tuongojee kwa muda wa wiki moja. Kutoka hapo kila wiki tunauliza kwa nini naendelea, tunaambiwa niongojeni kidogo.
Tunaendea maji kilomita karibu 25 huko mto kunaitwa Enziu, na tunazumbuka sana. Unajua watu wengine tukiwa tumepata nini mbao hapa, watu wengi waliuza punda kwanza, na wako na shida nyingi ni kununua maji. Mara hapa tunauziwa maji poti.
Gavana alikuwa ametupatia na ameahidi Wanakitui, ni kama amepotoka na ametoka katika misingi ya utendakazi kulingana na manifesto yake, kwa sababu hapa alizungumzia maji, alizungumzia kilimo, alizungumzia elimu, alizungumzia mambo ya barabara. Lakini sasa hii imekuwa serikali ya biashara.
Kwingineko, wazee wa jamii ya Mijikenda wamezindua mahakama ya kitamaduni katika eneo la Magarini ambayo itashughulikia